Timu yangu ni nzuri, ina vijana mchanganyiko, ina watu kidogo wenye umri mkubwa kidogo na ina vijana kidogo wanaweza kukimbia, na of course ina wachezaji wengi ambao wametoka kwenye ligi sasa hivi. Sasa hiyo naamini kwa kesho kikosi changu kitakuwa imara, maana kina wakongwe kama kina Juma Kaseja kama ulivyoona pale pamoja na kapteni Mbwana, ni watu ambao wana uzoefu, lakini wako kina Amir Kiemba wamekuja, umeona kina Bobani, kina Chuji, bwana na vijana kina Mbappe, kuna Baba Ubaya Ubaya, kina Kesi. Sasa ni Kesi, watu wana uzoefu wanacheza huko Zambia. Kwa hiyo naamini kwamba kesho Alikiba na kuna timu yake basi wajue wachezee kipigo tu kesho. Unajua katika mechi kama mbili unacheza mazoezi siku mbili tatu, usitaki watu kuwafundisha sana mpira, unatakiwa watu ambao wanakuja kufanya kazi. Hawa wanakuja kufanya kazi wanakuondoka. Kwa hiyo huna sababu ya kusema hapa tutengeneze timu. Tunataka tuna timu ya kucheza mashindano. Shindano lenyewe ni moja la dakika 90. Baada ya dakika 90 kila mtu anakwenda kwake, kuna mwingine anakwenda GENK, kuna mwingine anakwenda Zambia, kuna mwingine anabaki kina Erasto Nyoni wako hapa. Sio kama ni Wakongo wengi, lakini wa mpira. Shomari Kapombe tulikuwa naye na tulikuwa tunawasiliana naye, lakini nafikiri matatizo kidogo ya kifamilia ndio maana hajaonekana, lakini bado sisi tunaamini ni mchezo wetu, mchezaji wetu, sababu michezo hii ni kila mwaka inachezwa na hii ni timu ya kudumu kwa kila mwaka. Mwakani nafikiri vijana wangu nitaongeza wachache, lakini hao wengi watakuwepo na Kapombe ni miongoni mwa sehemu ya vijana wa timu yetu. Mimi kwanza naomba kitu kimoja, Watanzania wafurike kwa wingi, kwa sababu game kwanza ina maana nyingi mbali ya uwanjani tu. Ina maana ya kuwasaidia wenzetu ambao wana matatizo, na kama tulivyokubaliana na serikali inatuunga mkono, bahati nzuri itakuwepo kwa wingi, basi ni muhimu wapenzi na mashabiki wafurike kwa wingi kuja kuangalia vijana. Lakini vile vile nawaahidi wapenzi kwamba kutakuwa kuna burudani, kwa sababu ni wachezaji wengi wazuri wa timu ya huku na ya kwao. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna competition kubwa na ni mchanganyiko, sio ya Simba wako huku Yanga wako huku, maana tumeshazoea watu Simba wanakaa upande mmoja Yanga upande, lakini hawa ni mchanganyiko, ni vijana wanaonesha kwamba jinsi gani wanaojenga ushirikiano kupitia michezo. Kwa hiyo mimi naamini kesho kutakuwa na burudani. Kwa mujibu wa taarifa tuliopewa sisi kama benchi la ufundi, mechi itaanza saa 10 na ndio ninachojua mimi mpaka hivi sasa hivi, labda kama kutoa mabadiliko mengine, lakini najua mechi ni saa 10. Kwa hiyo watazamaji ni vyema wakawahi mapema uwanjani ili wawahi kuja kuangalia burudani. Ani salamu zangu ni kwamba achua kipigo tu. Mwaka jana alipigwa 4 na mwaka huu nafikiri zitakaribia karibia hizo hizo. Kama akipunguza basi atakuwa 3, lakini mimi naamini safari imemwakia.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.